Leo msikilizaji, unakumbuka kisa cha Sajile na Godfrey? Jinsi Godfrey alivyomuokoa Sajile kutoka katika kifo cha wale Black Mafia? Basi kama unakumbuka hapo msikilizaji, basi unajua kabisa kwamba ni msimu wa tatu wa simulizi yetu tamu itwayo Skendo, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Na tulipokuwa tumeishia ni katika huo mkasa msikilizaji. Ni pale ambapo mtaalamu Godfrey alikuwa ameweza kumuokoa Sajile kutoka katika kifo. Na alipookolewa Bwana Sajile baada ya kufikiri kidogo akasema, ninataka kuongea na Mathayo Mulumbi. Naomba unipeleke kwake tafadhali. Nini nataka kumueleza Mathayo Mulumbi? Godfrey akauliza. Nataka kumueleza ukweli ili aweze kunisaidia. Nimegundua kwamba nimejiingiza katika jambo la hatari kubwa sana na sasa hivi maisha yangu yapo hatarini sana. Kuna mambo muhimu sana ambayo nataka kumueleza, lakini kabla ya kunipeleka huko kwa Mathayo, nataka tupitie nyumbani kwangu nikaichukue familia yangu. Akasema Sajile huko akiwa anatembea kwa tahadhari kubwa kuelekea katika kituo cha basi. Walikodisha pikipiki mbili na kwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Godfrey ambako walichukua gari lingine na kuondoka kuelekea nyumbani kwa Sajile, wakaichukua familia yake na kuelekea katika nyumba waliko akina Mathayo. Kilichoendelea msikilizaji, kaa kwa kutulia, nitakujuza katika sehemu ya kwanza kabisa msimu wa tatu wa simulizi hii tamu iitwayo Skendo. Mimi director weni, heshima kwa Patrick Sike ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii tamu kweli kweli inaitwa Skendo. Simulizi Mix, salute kwao pia kwa sababu ndio waandaaji wa simulizi hii. Lakini salute kwako msikilizaji kwa kuwa wewe uko nami kuanzia sehemu ya kwanza kabisa ya Skendo. Na bila shaka umetoka nami mwanzo kabisa kule kwenye mpango wa siri, ambako huko ndiko tulianzia visa hivi, tukafuata kifo cha Melania Chuma, tukafuata jasusi gaidi, na leo tuko na Skendo yani Kashfa. Tuna pamoja msikilizaji, bamba tu bamba mpaka jioni kijijini katika simulizi hii nyingine ya Skendo inayoletwa kwako na Simulizi Mix. Tunaendelea na msimu wa tatu sehemu ya kwanza. Waandishi wa habari walikusanyika kwa wingi katika ukumbi wa mikutano katika ofisi za taasisi ya Mama Bella. Kufika kwa wingi katika ukumbi ule kulichangiwa na tukio la kuvuja kwa picha za faragha za rais. Hivyo wengi walitaka kusikia kauli ya mke wa rais baada ya picha za mumewe akiwa na mwanamke mwingine kuvuja. Mama Bella aliwasili katika ofisi ya taasisi yake na tangu gari lake limeingia getini, waandishi wa habari walikuwa wanalipiga picha. Kama kawaida yake, alishuka garini uso wake ukiwa na tabasamu angavu kabisa, akasalimiana na wasaidizi wake na wafanyakazi wengine wa taasisi yake, alafu akaelekea ofisini kwake. Wengi walitegemea kumuona akiwa amenyong'onyea kufuatia tukio lile la picha za mume wake kuvuja, lakini alionekana kawaida kama vile hakukuwa na kitu chochote kile kibaya kilichotokea ndani ya familia yake. Aliingia ofisini kwake na baada ya dakika 15 akatoka akaelekea katika ukumbi wa mikutano kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari. Kwa kimulikwa na mianga ya kamera za waandishi wa habari, akachukua nafasi na katibu wake akasimama na kutoa utangulizi, alafu akamkaribisha Mama Bella aweze kuzungumza na wanahabari. Habari zenu wanahabari, akasema huku akitabasamu. Nataka nianze kwa kuwashukuru kwa kufika kwenu kwa wingi sana. Sikutegemea kama mngeweza kufika kwa wingi sana. Na wingi huu karibuni sana, akasema na kunyamaza kidogo. Ndugu wanahabari, nimewaiteni hapa kuna mambo mawili makubwa ambayo nataka kuweza kuwaeleza ili muweze kuwafikishia Watanzania. Bella akatumia zaidi ya dakika 30 kuwaelezea wanahabari kuhusiana na mambo mawili makubwa ambayo yalikusudiwa kufanywa na taasisi yake siku chache zijazo, na baada ya kumaliza akawatazama wanahabari alafu akatabasamu. Nimemaliza, akasema na kutoa kicheko kidogo, akawafanya waandishi wa habari nao waangue kicheko. Ndugu wanahabari, niliowaitia hapa siku ya leo ni hayo mawili, naombeni mkafikishe kwa wananchi, akasema Bella. Akaendelea kutabasamu, alafu akakusanya karatasi zake akampa katibu wake. Nafahamu kile mnachokitaka kukisikia kutoka kwangu, lakini naomba radhi tu kwamba sitaweza kuzungumzia swala hilo kwa leo kwa sababu ni swala ndani la kifamilia. Pale familia watakapokuwa na kitu chochote kile cha kuwaeleza basi watawaeleza, akasema Bella na kunyanyuka akataka kuondoka, alafu akakaa. Labda niongelee swala hili kwa ufupi sana, maana naona wengi mna hamu sana ya kusikia nikiongea chochote kuhusu tukio hili, akasema na kuendelea kutabasamu. Kama nilivyowaambia kwamba jambo hili la kifamilia zaidi, lakini nitawapa tu picha ndogo tu ili jambo hili lisiwe kubwa kiasi cha kuathiri utendaji kazi mzuri wa rais wetu mpendwa. Ni kwamba Rais Festus aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke yule ambaye ameonekana katika zile picha ambaye wengi mnamfahamu tayari. Ni mahusiano ambayo niliyafahamu na kuyadidhia, na ndio maana nikasema hili hapa ni swala la ndani sana la kifamilia. Nasema nafahamu mahusiano hayo kwani ni mimi nilikuwa nimemtaka mume wangu kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye angeweza kumtimizia baadhi ya mambo ambayo mimi nisingeweza kutokana na sababu za kiafya. Hivyo ninafahamu kila kitu kinachoendelea kati ya mume wangu na mwanamke yule katika picha. Kuna watu ambao wanaweza nikasema kwamba ni maadui zetu ambao baada tu ya kugundua swala hilo wameamua kutafuta picha hizo na kuzivujisha kwa lengo la kumchafua rais wetu. Kama familia tumeshangazwa sana na hao waliovujisha picha hizo, na tunaendelea na msako kwa wale wote ambao walioingilia maisha binafsi ya rais na familia yake. Najua swali ambalo unasubiri kuniuliza ni maradhi gani ambayo yananisumbua hadi kunipelekea mimi nilidhie mume wangu awe na mahusiano na mwanamke mwingine, lakini mtanisamehe hilo siwezi kabisa nikalisema leo. Swali jingine ambalo najua kabisa mnataka kuniuliza ni kama najisikiaje pale mume wangu anapokutana na mwanamke mwingine. Jibu ni kwamba najisikia vibaya kwa kuwa mimi ndiye ambaye nilikuwa napaswa kuweza kutimiza majukumu hayo, lakini siwezi kwa sababu za kiafya. Swali jingine ni kama mwanamke huyo anafahamu kinachoendelea kuhusu mimi kulizia awe na mahusiano na mume wangu. Jibu ni ndio, anafahamu. Swali la mwisho ambalo naamini kabisa mngetaka kuniuliza ni vipi kama rais akinogewa na penzi analopewa na huyo mwanamke? Jibu ni kwamba mimi na Festus kilichopo kati yetu ni zaidi ya mapenzi, na ndio maana jambo kama hili likatokea. Ni jambo la kushangaza ambalo katika maisha ya kawaida haliwezekani, lakini kutokana na upendo mkubwa uliopo kati yetu sisi, hata kama akinogewa, lakini mimi nitabaki wa pekee ndani ya moyo wake na nafasi yangu haiwezi kabisa kuchukuliwa na mtu yoyote yule. Ndugu wanahabari, maswali yamekwisha, ninawashukuru sana kwa kuja. Akasema Bella na kuinuka akaacha gumzo kwa waandishi wa habari. Haikuwa rahisi, lakini naamini nimejitahidi kwa kadri niwezavyo kuweza kuligeuza jambo hili kuwa la kwangu. Mzigo nimeguza na kubeba mimi, na sasa nchi nzima watajua kabisa kwamba kile kilichotokea sababu ni mimi. Ninaamini kwa maneno machache niliyozungumza yataweza kupunguza ukali wa hili jambo. Nimeamua na mimi kujivua nguo ili kutafuta ukaribu na Festus. Nataka aniamini tena, na nitatumia nafasi kuweza kufahamu mahala alipo Matayo Murumbi na wenzake. Akawaza Bella wakati akielekea ofisini kwake baada ya kutoka kuzungumza na wanahabari. Helikopta ya rais ilikaribia kutua katika shamba la mazoezi la makomando wa SNSA. Ruby na Nawali walikuwa nje wakimsubiri rais wakati Matayo alikuwa yuko ndani akipumzika. Taratibu helikopta ikatua, mlango ukafunguliwa na walinzi wawili wa rais. Wakashuka, alafu akashuka IGP Yeremia Mwaipopo. Na mwisho kabisa alikuwa ni Rais Festus. Karibu sana Mheshimiwa Rais, akasema Ruby. Asante sana Ruby, akasema Rais Festus na kumfuata Nawali. Nawali, nimefurahi tena kukutana na wewe, akasema na kumpa mkono. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu sana, akasema Nawali, na kisha wakaongozana na rais kuelekea ndani. What is this place? Akauliza IGP Yeremia, lakini hakuna aliyemjibu kwani hata rais mwenyewe hakumwambia mahala ambako alikuwa anaelekea. Wakaelekea chini ya ardhi na Yeremia akashangaa baada ya kukutana na nyumba nzuri yenye kupendeza sana. Moja kwa moja akaelekea sebuleni. Yeremia akajikuta akipatwa na mshtuko wa mwaka baada ya kumkuta Matayo Murumbi akiwa amekaa kwenye sofa. Toba! Huyu si Matayo Murumbi huyu? Huku ndiko ambako alikuwa ajificha, akajiuliza. Karibu sana Yeremia. Hapa ni sehemu ya mazoezi ya makomando ya SNSA, akasema Rais Festus, huku Yeremia akijitahidi kutabasamu, lakini ni wazi kabisa alikuwa na mshtuko mkubwa kwa ndani. Yeremia, kutana na Matayo Murumbi, akasema rais. Nimeshtuka nilipomuona Matayo Murumbi, sikutegemea kabisa kama ningeweza kumkuta Marapa, akasema Yeremia. Usishangae Yeremia, kwani Matayo Murumbi yuko hapa. Nimekuwa na mashirikiano naye. Kuna mambo muhimu sana ambayo anayafanya na wenzake kwa ajili ya nchi hii. Hapo alipo na siku moja tangu afanyiwe upasuaji mkubwa baada ya kupigwa risasi tatu, lakini hajalala kitandani. Anaendelea na majukumu na haya yote anayafanya kwa ajili ya taifa hili, akasema Rais Festus. Pole sana Matayo, akasema Yeremia. Yule pale anaitwa Ruby ni mke wa rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo, na yule pale anaitwa Nawali. Festus akaendelea na utambulisho. Yeremia, nimekuleta hapa, kuna jambo ambalo mimi na vijana wangu hapa tunataka tuzungumze na wewe, akasema rais na kunyamaza. Jana usiku nilikupigia simu na kukupa maelekezo ya kumtuma mtu kwenda nyumbani kwa Sajile Mlabwa kuchukua vifaa vyake vya mawasiliano. Ndio Mheshimiwa Rais, ulinituma na nikafanya hivyo, akajibu Yeremia. Nataka kuwafahamu vijana ambao ulikuwa umewatuma kwenda kuchukua vifaa hivyo, akauliza Rais. Yeremia akashtuka. Mheshimiwa Rais, nilimpa maelekezo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, yeye ndiye ambaye anayewafahamu, akasema Yeremia. Una uhakika? Ndio Mheshimiwa Rais. Kuna nini mzee? Akauliza Yeremia. Nahitaji kuwafahamu askari yao. Ngoja basi nimpigie simu kamanda wa polisi kanda maalum, akasema Rais Festus na kutoa simu yake. Mheshimiwa Rais, akaita Yeremia ambaye macho yake yalionyesha uoga mkubwa sana. Unasemaje Yeremia? Akauliza Rais Festus wakati akiwa anatafuta namba za simu za kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kuna kitu ambacho nataka nikufafanulie. Endelea. Uliponipa maelekezo ya kwenda kuchukua vifaa hivyo, sikuona sababu ya kuweza kutuma askari wadogo, hivyo nikaenda mwenyewe kuvichukua, akasema Yeremia. Na Rais Festus akamtazama kwa macho makali. Kwa nini kunieleza ukweli ukaendelea kudai kwamba ulikuwa umewatuma vijana? Nisamee Mheshimiwa Rais, lakini sikutaka ufahamu kwamba nilikuwa nimefanya kazi ile mimi mwenyewe badala ya kuwatuma askari wadogo, lakini nilifanya hivyo ili kuwa na uhakika kwamba. Nataka unijibu Yeremia, kwa nini hukunieleza ukweli kama wewe ndiye ambaye ulikuwa umekwenda kuchukua ile kompyuta? Akauliza Festus kwa ukali. Nisamee sana Mheshimiwa Rais kwa hilo, akasema Rais Festus akitingisha kichwa kwa masikitiko sana. Matayo, endelea, akasema Rais Festus. Mheshimiwa IGP, jana ulipokwenda nyumbani kwa Sajile ulipewa simu na kompyuta, lakini uliwasilisha kompyuta pekee kwa rais. Tunataka kufahamu simu iko wapi? Akauliza Matayo. Simu? Yeremia akashangaa. Ndio, iko wapi simu ya Sajile? Akauliza Matayo. Sifahamu ilipo, simu ilitafutwa sana lakini haikupatikana.
Wametumwa askari mara mbili kwenda kuitafuta lakini haijapatikana. Mheshimiwa IGP, tumehakikishiwa na mke wa Sajile Mama Isaya kwamba alikukabidhi wewe simu hiyo pamoja na kompyuta. Tunahitaji kufahamu mara ilipo hiyo simu. Akasema Matayo, sifahamu ilipo simu. Mheshimiwa Rais, sifahamu hiyo simu ilipo. Kama nilivyokueleza simu hiyo imetafutwa sana haijapatikana, akasema Yeremia. Mheshimiwa IGP, tumetoka sasa hivi kuzungumza na mke wa Asajile na ametueleza kwamba alikupa wewe simu ya mume wake. Sawa? Tunahitaji kujua mara ilipo, akasema Matayo. Yeremia, sitaki hadithi, ninataka kujua mara ilipo simu. Usitaki kunipandisha hasira nikakuharibu sasa hivi. Wewe ni mmoja kati ya watu ninaoamini sana Yeremia, na nimekuwa nikikushirikisha katika mambo yangu mengi muhimu. Na kwa nini umefanya kitendo kama hiki? Tafadhali embo naomba uonyeshe mahala iliko simu ya Sajile. Akasema kwa Rais Festus. Mheshimiwa Rais, Yeremia sitaki hadithi, najua unayo simu, nataka unipatie hiyo simu haraka sana, akasema Rais Festus. Sifahamu iliko hiyo simu Mheshimiwa Rais, taarifa mliopewa si taarifa ya kweli, akasema Yeremia. Yeremia, unazidi kuniudhi na kunilazimisha nichukue maamuzi magumu dhidi yako. Bado una nafasi, nionyeshe simu iliko nitakusamehe, akasema Rais. Sifahamu Mheshimiwa Rais iliko simu, akasema Yeremia, na Rais akamtazama kwa macho yaliyojaa hasira kali sana. Yeremia, kwa nini nataka nikuharibu? Akauliza Rais. Mheshimiwa IGP, kwa kuendelea kukana kwamba haufahamu mahali iliko simu, unatulazimisha tuamini kwamba ulishirikiana na Sajile katika mauaji ya Frank. Tambua hapa unakabiliwa na tuhuma za mauaji, na pili unashirikiana na watu waliovamia na kuwa katika ofisi za SNSA ambao ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Akasema Matayo, na sura ya Yeremia ikaendelea kubadilika. Anachokisema Matayo ni kitu cha kweli kabisa Yeremia. Lakini wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa nini tufike huko? Tuoneshe iliko simu na mambo yataishia huku huku porini na hakuna atakayefahamu chochote, lakini ukiendelea kukana kwamba hauna simu unazidi kunipa hasira, akasema Rais Festus. Jasho likamtoka Yeremia usoni. Yeremia, nakupa nafasi ya mwisho, kama ukishindwa kuitumia usilaumu kwa hatua nitakazochukua dhidi yako, akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, unanifahamu vizuri sana. Ningekuwa nafahamu kitu chochote kile kuhusiana na hiyo simu ningekwisha kueleza, lakini sifahamu chochote kile. Ukichukua hatua zote juu yangu utakuwa unanionea tu Mheshimiwa Rais, akasema Yeremia. Rais Festus akamtazama kwa hasira kwa muda dakika mbili, alafu akachukua simu akampigia katibu mkuu kiongozi. Katibu mkuu kiongozi, akasema rais, na Yeremia akamtazama rais kwa macho ya huruma. Naam Mheshimiwa Rais, akasema katibu mkuu kiongozi. Nataka nikujulishe kwamba, akasema na kunyamaza akamtazama Yeremia. Nataka nikujulishe kwamba nimetengua nafasi ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, na kuanzia muda huu Yeremia Mwaipopo si mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, na ninamvua vyeo vyote alivyonavyo. Atakayechukua nafasi hiyo nitamtangaza hapo baadaye, akasema Rais Festus na kukata simu. Yeremia alihisi kama nyundo kubwa imetoa kichwani kwake, akapiga magoti na kuinamisha kichwa. Nilikuonya Yeremia kwamba nitafanya maamuzi magumu sana dhidi yako. Kuanzia sasa hivi wewe sio mkuu wa jeshi la polisi tena, na nimekuvua vyeo vyako vyote, utabaki kuwa askari wa kawaida, akasema Rais Festus kwa ukali sana. Mheshimiwa Rais, huwezi ukanifanyia hivi. Kwa nini unataka kuniua Mheshimiwa Rais? Umesahau yale yote mazuri ambayo niliyofanya mpaka ukanifanyia hivi? Nimekuwa msaidizi wako mtiifu kwa muda mrefu, kwa nini leo unanifanyia haya? Yeremia, mimi na wewe tuna historia, lakini kwa sasa hivi tuko vitani. Na yote atakayenisaliti katika vita hii bila kujali ni nani, nitamuondoa hapo hapo na mapambano yanaendelea, akasema Rais. Matayo, huyu mtu ni wenu kwa sasa. Nataka aeleze kila kitu kuanzia mahala iliko simu ya Sajile na watu anaoshirikiana nao, akasema Rais Festus na kumtazama Yeremia kwa hasira sana. Matayo, nataka aeleze kila kitu huyu mtu. Fanyeni kila mnachoweza kuhakikisha kwamba anasema kila kitu, alafu nitajulisha, akasema Rais Festus na kuaga kina Matayo akaelekea katika helikopta yake akaondoka. Yeremia, umesikia alichokisema rais? Kabla hujafanya chochote kile, nakupa nafasi ya kutueleza ukweli. Tueleze mahala iliko simu na kwa nini ukaificha, akasema Matayo. Bado Yeremia alikuwa amekaa chini haamini ambacho kimetokea. Yeremia, hatutaki kupoteza muda wetu, kwa mara ya mwisho ninakuomba utueleze ukweli, akasema Matayo, lakini Yeremia hakujibu kitu. Nawali, uwanja ni wako. Anabati sana huyu, ningekuwa nipo katika hali yangu ya kawaida leo angezungumza hadi lugha asizojua yani, akasema Matayo. Na Nawali akawaita makomando wawili wakazungumza nao, alafu akaondoka, na baada ya muda wakarejea wakiwa na meza na kamba na mataulo. Makomando wale wakamfuata Yeremia ambaye alikuwa amekaa sakafuni akionekana kuchanganyikiwa. Wakamtaka asimame, lakini akaendelea kukaa kana kwamba vile hakusikia alichokuwa ameelezwa. Ghafla akajikuta amenyakuliwa, akataka kuleta vurugu, lakini akadhibitiwa na jamaa wale ambao walikuwa wamejazia vyema miili yao. Ndani ya nusu dakika tayari alikuwa amekwisha vuliwa nguo, akabakiwa na nguo ya ndani tu, alafu akainuliwa na kuwekwa juu ya meza. Na wale alikuwa katika chumba kingine akiwa anatengeneza kitu fulani hivi. Makomando wale wakamfunga Yeremia katika ile meza ambayo alikuwa ameileta, huku katika sehemu walikopitisha kamba wakiweka mataulo ili kuweza kuzuia ngozi kuchubuka.
Yeremia, tuweze kweli tafadhali kabla hatujaanza kutumia nguvu, akasema Matayo, lakini Yeremia hakujibu chochote. Nawali akarejea pale sebuleni akiwa na kitu amekitengeneza, akachomeka katika umeme na kufanya majaribio ya kugusanisha nyaya zikatoa cheche. Nafasi ya mwisho Yeremia, akasema Matayo. Fanyeni mtaka kufanya lakini sitoeleza chochote kile, akasema Yeremia. Nawali akasogea akaweka waya mmoja katika kidole na waya mwingine akagusisha katika mdomo. Yeremia akatoa kilio kikubwa sana. Simu iko wapi Yeremia? Matayo akauliza. Nawali hakutaka hata kupoteza muda, akarudia tena lile zoezi kwa mara ya pili, lakini bado Yeremia hakusema chochote kile. Kwa hasira Nawali akaivuta ile nguo ya ndani akaichana, alafu akaunganisha waya mmoja katika uume wa Yeremia, akalia kama mtoto mdogo. Simu iko wapi Yeremia? Akauliza Matayo. Do it again, akasema Matayo. Na Nawali akarejea tena lile zoezi. Wakati zaidi ikiendelea, simu ya Ruby ikaita, akaipokea. Alikuwa ni Zali ambaye aliwataka warejee mara moja katika makazi yao, kwani Asajile alikuwa tayari kuzungumza. Ruby akamuita Matayo pembeni, akamueleza kile ambacho alichokuwa ameambiwa na Zari. Wakajadiliana kwa muda mfupi na wakakubaliana warejee ili kwenda kuzungumza na Asajile. Yeremia akafunguliwa akavalishwa mavazi alafu akaondoka kurejea katika kambi yao. Akiwa ofisini kwake akiendelea na kazi, Bella akajulishwa na msaidizi wake kuhusu taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu kwamba rais amemuondoa katika nafasi yake mkuu wa jeshi la polisi na kumvua vyeo vyote. Bella akashtuka na kutazama mtandaoni ambako alikuta taarifa ile, akampigia Gideon Benson, mkurugenzi wa habari wa rais, kumuuliza kama taarifa ile iliyotumwa mtandaoni ya kweli. Akajulishwa kwamba ni kweli kabisa. Bella akahisi kutetemeka mwili. Mambo yameanza kuharibika. Kama Yeremia ametolewa katika nafasi yake, lazima rais kuna kitu ambacho amekifahamu kuhusu huu mpango wetu. Akawaza na kumpigia simu Kasiano, lakini simu yake haikupokelewa. Akampigia Rita, akapokea. Rita, nataka kuzungumza na Kasiano sasa hivi, akasema Bella. Mama Bella, Kasiano kwa sasa hivi yupo katika ibada ya mazishi ya mchungaji Lucas. I don't care, go and get him, I need to talk to him right now. Akimaanisha kwamba sijali, nenda na umwambie kwamba nataka kuongea naye sasa hivi, akasema Bella kwa ukali. Baada ya muda mfupi simu yake ikaita, alikuwa ni Kasiano. Bella hakupoteza muda akapokea. Kasiano, nataka kufahamu kitu kimoja tu. Je, Asajile tayari ameondolewa au bado? Akauliza Bella. Mabella, kwa taarifa niliyoipata kutoka kwa vijana kabla sijaingia kwenye ibada ni kwamba bado Asajile hajaondolewa, akajibu Kasiano. Kwa nini Kasiano? Nimewapa taarifa zote kwamba Godfrey ndiye ambaye anafahamu mahali alipo. Kwa nini mpaka sasa hivi hamjakamilisha kazi ambayo niliwapa? Familia ya Godfrey bado haijatekwa kama nilivyokuwa nimeelekeza? Akauliza Bella. Kila kitu kilifanyika Mabella kama ulivyokuwa umeelekeza. Familia ya Godfrey ikachukuliwa na mchakato wa kumjulisha Godfrey ulikuwa unaendelea. Ngoja basi niwasiliane tena na vijana nijue kwamba wamefikia wapi, akasema Kasiano. Sikiliza Kasiano. Nimepokea taarifa mbaya sasa hivi kwamba rais amemvua madaraka mkuu wa jeshi la polisi nchini mchana huu. Huyu ni mmoja kati ya washirika wangu na ndiye ambaye amenisaidia sana kuweza kujua mahali aliko Mateo Murumbi na hata kumpata Asajile ni yeye ambaye amesaidia. Hivyo kitendo hicho cha rais kumuondoa katika nafasi hiyo ni kiashiria kwamba tayari Asajile amekwisha banwa na kutaja watu alioshirikiana nao katika kumuua Frank. Kama amemtaja Yeremia basi hata mimi lazima atanitaja. Sitaki jambo hili lifike huko, natoa hadi jioni ya leo Asajile awe ameuawa. Umenisikia Kasiano? Akauliza Bella. Nimekuelewa mama Bella, hilo litatekelezwa, akasema Kasiano, na Bella akakata simu kwa hasira sana. Baada ya sekunde chache akapiga tena. Mama Bella, akasema Kasiano. Kasiano, kuna kitu ambacho nimekumbuka. Nani ambaye ulimtuma kwenda kwa Asajile kumchukua Frank? Nilimtuma naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Cleophas Mabula. What? Bella kashangaa sana. Kwa nini ukamtuma mtu mkubwa kama yule wakati vijana wapo? Ilihitaji ushawishi mkubwa kuweza kumshawishi Frank akubali kutoa taarifa na ndio maana nikamtuma Cleophas. Ulifanya kosa kubwa sana Kasiano. Asajili hakutakiwa kumfahamu mtu uliyemtuma kwake. Kwa kuwa naamini ameanza kuwataja watu anaoshirikiana nao, lazima atamtaja pia Cleophas. Hakuna namna nyingine, muondoe naye mara moja, akasema Bella. Mama Bella, akasema Kasiano akionekana kushtushwa na kauli ya Bella. Kasiano, nimesema muondoe Cleophas mara moja. Kwa kuwa alionana na Asajile na ndiye mtu aliyemchukua Frank kutoka kwa Asajile, tayari ni mtu hatari sana kwetu. Endapo Asajile akimtaja anaweza akakamatwa na akiteswa anaweza akaeleza kila kitu. Akikamatwa Cleophas tumekwisha, so finish him quickly, akimaanisha malize mapema, akasema Bella na kukata simu. Watu wanaweza wakaniweka mimi katika matatizo kwa kuendelea kumwacha Asajile hai. Mbona mambo yameanza kuharibika? Sikutegemea kabisa kama swala hili lingeweza kufika hapa lilipofika, lakini ukosefu wa umakini wa Asajile umeanza kutugharimu sisi. Ninajuta kwa nini nilimshirikisha katika mpango huu, akawaza Bella, alafu akachukua simu na kumpigia babake. Bella, nilikuwa na mpango wa kupigia lakini nikapata wageni. Mambo gani anayofanya mmeo siku hizi? Jana tu ametoka kukiri hadharani kwamba alikuwa na mtoto wa nje ya ndoa. Kabla hilo halijapoa, Leo hii picha zake za faragha zinavuja. Aibu gani? Nini anataka kutuonyesha? Anataka tufahamu kwamba yeye ni kidume. Amesahau kwamba yeye ni rais na watu wote wanamwangalia yeye. Nimekasirika sana Bella, akasema babake kwa ukali. Baba, kuna kitu ambacho kinaendelea hivi sasa na ndio maana haya unayoona yametokea, akasema Bella. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea Bella? Akauliza Dr. Fernando Dambara, baba mzazi wa Bella. Bella akamuelezea kuhusiana na Mathayo Mulumbi alivyoanza kuwachunguza na mahala alikofikia hadi picha zile zikasambazwa. Kwa hiyo baba, sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuisambaza picha hizo ili tu kuweza kumvuruga na kusahau vita inaendelea ili sisi tupate nafasi ya kuweza kuwatafuta hao watu ambao anaowatumia kutusaka sisi, akasema Bella. Bella, ninakupongeza kwa akili ambayo umeitumia. Wewe ni mwanafunzi wangu mzuri sana. Najivunia tofauti na hao ndugu zako wengine. Lakini kwa nini hukuniomba msaada wangu muda mrefu nikusaidie? Swala hili lingekushamalizika na wala tusingekuwa na tatizo lolote lile, akasema Dr. Fernando. Baba, nitakuja kwako kuomba msaada wako pale nitakapoona mambo yanaendelea vibaya sana kama sasa hivi. Nini nahitaji nikusaidie? I need you to back me up. Nafahamu kwamba Festus anakuogopa sana, hivyo pale mambo yatakapoharibika nataka utumie nguvu yako kuweza kunikingia kifua. Najua siri anaweza kanitaja na naweza nikaulizwa nilifahamuje kama Mathayo Mulumbi yuko SNSA. Nitasema kwamba nilikuomba msaada na wewe ndiye ambaye uliyenisaidia kujua kama Mathayo Mulumbi yuko kule SNSA. Mambo yakiharibika baba, naomba uinunue hii kesi na uimalize, akasema Bella. Usijali Bella, nafahamu umuhimu wa uwepo wako Ikulu, na pale mambo yatakapoharibika nijulishe nami nitalimaliza hilo jambo mara moja, akasema Dr. Fernando Dambala. Asante baba, ninaelekea Ikulu sasa hivi, akasema Bella na kukata simu. Lazima kutengeneza mazingira ya kujikinga mapema kabisa, kwani sijui nini ambacho kitatokea huko mbele, akawaza Bella na kuchukua mkoba wake akatoka kuelekea Ikulu. Mathayo na wenzake walipatwa na mshangao mkubwa baada ya kufika katika kambi yao na kuikuta familia ya Sajili ikiwa iko sebuleni. Pamoja nao alikuwepo pia Godfrey, mlinzi wa rais. Nini kinaendelea hapa? Familia ya Sajili wamefikaje hapa? Akauliza Mathayo. Mathayo, samahani sana kwa hiki ambacho kilichotokea, ninaomba niwe wa kwanza kuelezea tafadhali, akasema Godfrey. Ruby akawachukua familia ya Sajili akawapeleka katika chumba kingine. Asubuhi ya leo baada ya kuileta ile kompyuta niliyokuwa nimetumwa na rais, nianze safari ya kurejea Ikulu, nikapigiwa simu na mtu nisiyemfahamu akanieleza kwamba wanaishikilia familia yangu. Nilizani kwamba utani, nikaomba wanipe mke wangu nizungumze naye. Akanithibitishia kweli kwamba wametekwa. Wale jamaa wakanitaka nifuate maelekezo watakayonipa. Walielekeza kwamba niende sehemu fulani hivi nitakuta gari niingie huko, nikafanya hivyo. Na nilipoingia katika hilo gari wakanivisha mfuko kichwani, sikujua mahali walikonipeleka. Nikafikishwa katika nyumba mahali walipokuwa walikuwa wanaishikilia familia yangu, na wakanitaka ili kuweza kuikomboa familia yangu niwaoneshe mahali alipo Sajile. Nilifahamu Sajile yupo hapa, hivyo nikadanganya kwamba Sajile yupo katika kambi ya jeshi na mimi pekee ndiye ambaye naweza kwenda kumchukua mahali huko aliko. Wakanipa maelekezo ya kufanya, nikaja mpaka hapa na kumdanganya mlinzi niliyemkuta kwamba rais amenituma nije kumchukua Sajile. Kumbe nilikuwa nampeleka kwa wale jamaa. Godfrey akawaelezea kila kitu kilichotokea baada ya kumfikisha Sajile kwa wale jamaa. Baada ya kutoka kule tukaenda nyumbani kwangu tukachukua gari lingine, alafu tukawa tumeenda kwa Sajile kuichukua familia yake kuileta hapa, na ndipo tukapata msaada kutoka kwa walinzi. Tukazungumza na Zale, akatueleza kwamba kwa sasa hivi hawezi kuja kwani amebanwa na majukumu ofisini kwake, ndipo akawasiliana na ninyi huko kuwajulisha kwamba tuko hapa, akasema Godfrey. Pole sana Godfrey kwa tukio ambalo lilokupata, akasema Mathayo na kumgeukia Sajile. Mathayo Mulumbi, naomba samahani sana kwa kuileta hapa familia yangu bila ruhusa yenu, lakini nimelazimika kuweza kuwaleta hapa kwani ni sehemu salama kwao kwa sasa. Nisameheni sana na naomba muweze kuwapokea, akasema Sajile. Mathayo hakumjibu kitu, akabaki anamtazama. Umegundua sasa kwamba hapa ndio sehemu salama? Akauliza. I'm ready to talk, Mathayo. Akimaanisha kwamba niko tayari kuongea, akasema Sajile. Nini kimekubadili mawazo? Kwa nini umetuacha tukawa na mzunguko mrefu wakati ulikuwa na nafasi ya kutueleza kila kitu mapema? Akauliza Mathayo. Naomba mnisamehe sana, lakini sikutambua kabisa kama niko katika hatari kubwa kiasi hiki. Baada ya Godfrey kuniokoa ndipo nilipogundua kwamba niko katika hatari kubwa na nikaamua kueleza ukweli, akasema Sajile. Sawa, tueleze kile ambacho nataka kutueleza. Kabla ya yote nataka Yeremia naye pia aletwe humu ndani, akasema Mathayo. Na Yeremia akaletwa, wote wawili wakapatwa na mshangao wa mwaka walipoonana. Haya, anza kutueleza unachotaka kutueleza, akasema Mathayo. Nilipigiwa simu usiku na mke wa rais, Mama Bella, akaniambia kwamba anataka tuonane kesho yake, yani jana. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Mama Bella kunipigia mimi simu. Jana asubuhi akanipigia tena simu akanitaka kwamba nimfuate ofisini kwake, nikaenda na kumkuta akiwa na mkuu wa jeshi la polisi Yeremia Mwaipopo. Akanyamaza baada ya Mathayo na kina Nawali kutazamana. Endelea, akasema Mathayo. Bella alieleza kwamba kuna watu wanazo picha za faragha za rais na wanataka kuzisambaza.
Akasema watu wao wametoa madai ili wasiweze kusambaza hizo picha, lakini rais amekataa kutekeleza madai hayo. Hivyo ameamua wao kwa siri kutekeleza madai hawa jamaa ili kuweza kuzuia picha hizo za rais zisambazwe. Na wakaniomba niungane nao ili kuweza kumnusuru rais na aibu endapo picha zake zikivuja. Nilikubali kujiunga nao kwani niliamini kabisa kitu kinachofanyika ni kizuri kwa ajili ya kuweza kuzuia rais asidhalilike. Wakaniambia kwamba watu wao wenye picha za rais wanamtaka Matayo Murumbi ambaye tayari wamekwisha pata taarifa kwamba yuko katika jengo la SNSA. Wakaniambia kwamba kuna mfungwa ambaye amefungwa katika gereza la siri anaitwa Frank na wanamhitaji ili aweze kusaidia kutoa taarifa za namna ya kuweza kuingia ndani ya hilo jengo na kumchukua Matayo. Kwa kuwa niliamini kwamba ninafanya jambo jema kwa ajili ya rais, nikakubali na kumtoa Frank gerezani. Nikawakabidhi ili akawape msaada na baadaye arudishwe gerezani. Akasema Sajili na kunyamaza, akatazama chini. Nini kiliendelea? Akauliza Matayo. Walimrejesha Frank lakini akiwa tayari ameshafariki, na baada ya hapo mzigo wote ukaniangukia mimi na baadaye wakataka kuniua. Akanyamaza na kutazama tena chini. Nikijua kama mambo yangekuwa namna hii, katu nisingekubali kabisa kushirikiana nao. Wamenirubuni na kuniharibia maisha yangu mimi, akasema Sajile huku akimtazama Yeremia kwa jicho la hasira sana. Ili jambo linazidi kuwa kubwa. Hadi mke wa rais naye yuko ndani. Akawaza Matayo na kumtazama Yeremia ambaye alikuwa na hofu kubwa sana. Yeremia, usiogope tena, tayari Asajile ameamua kufunguka na kutueleza kila kitu. Tunachohitaji pia ni kusikia kwa upande wako pia ukweli wote. Asajile amejieleza vizuri kwamba wewe na mke wa rais ndio ambao mliomshawishi aungane na nyinyi katika mpango wenu wa kuzuia picha za rais kusambazwa. Nini ambacho nataka kutueleza? Akauliza Matayo. Yeremia alikuwa anatetemeka midomo. Relax Yeremia, ni tell us the truth. Akimaanisha kwamba tulia afu tuambie kila kitu bwana Yeremia. Tena ukweli, akasema Matayo. Yeremia, hakuna haja ya kuficha chochote kile. Ni wakati wa kuelezea ukweli, akasema Asajile. Yeremia akafikiria kidogo alafu akasema, nilipigiwa simu na mke wa rais, akasema na kunyamaza. Mke wa rais tena, akawaza Matayo. Akanitaka niende ofisini kwake. Nikaenda na kumkuta akiwa na viongozi wawili wa chama. Akanieleza kwamba kuna picha za faragha za rais ametumiwa katibu mkuu wa chama na watumaji wamemtishia kusambaza picha hizi endapo rais hatatekeleza madai yao. Akadai kwamba rais amegoma kutekeleza madai ya wale jamaa. Hivyo basi wao wameamua kuungana ili kutekeleza madai ya wale majamaa kwa siri na kuzuia picha zile za faragha za rais kuweza kusambaa. Niliona kama ni jambo jema, nikaungana nao na tukaanza mikakati ya namna ya kuweza kutekeleza mpango wa kukupata wewe Matayo ambaye hatukujua kwamba ulikuwa uko wapi. Bella akazungumza na wale jamaa akawataka wasisambaze zile picha za rais ili ashughulikie kumpata Matayo Murumbi. Akanyamaza, baada ya muda akaendelea. Alipiga tena simu juzi usiku akaniambia kwamba tayari amefahamu mahala ambapo alipo Matayo Murumbi katika jengo la SNSA. Akaniuliza kama nalifahamu gereza la siri kwani kuna mtu ambaye anamhitaji ili kuweza kupata taarifa za muhimu. Nikamjibu kwamba silifahamu gereza hilo na nikamueleza kwamba liko chini ya idara ya kupambana na ugaidi na kama kuna kitu ambacho anahitaji basi amuulize Asajile. Nikampa namba zake wasiliana naye na tukapanga kuonana naye kesho yake asubuhi ofisini kwake. Jana tukakutana na Asajile ofisini kwa Mabela na akatokea kama alivyozungumza Asajile. Akanyamaza kidogo. Usiku akanipigia simu rais na kunitaka nitume askari nyumbani kwa Asajile wakachukua kompyuta zake na simu ili waweze kuchunguza kujua anashirikiana na kina nani. Niliogopa sana, badala ya kutuma askari wadogo nikaenda mimi mwenyewe kwenda kuichukua kompyuta na simu nikaficha kwa kuhofia kujulikana kama inawasiliana na Asajile. Kwa ufupi ni mimi na Asajile tuliingizwa katika jambo hili na Bera mke wa rais kwa lengo la kuzuia picha za faragha za rais zisambazwe, akasema Yeremia. Kwa nini hamkuyasema haya mapema hadi mkasubiri mambo yakaharibikia? Akauliza Matayo Murumbi. Si wote wawili ni watu wa karibu na rais, na hofu yetu kubwa ilikuwa ni endapo rais angefahamu kwamba tuna mpango wa siri tunaofanya angekasirika sana. Na ndio maana tukawa tuko kimya, lakini kwa sasa hivi kila kitu kimeharibika. Picha za rais zimeshavuja, kazi tumepoteza, hivyo hakuna haja ya kuweza kuficha tena ukweli, akasema Yeremia. Ninyi ni wakubwa zangu na ni wazee wangu, lakini mtanisamehe kwa maneno yangu, lakini hiki mlichokifanya ni kitu cha kipumbavu sana. Mnawezaje mkafanya kitu kama hicho watu wakubwa kama ninyi? Hamkujua kama jambo hilo linaweza kuvuja na kuwaweka katika matatizo? Isitoshe ninyi ni wateule wa rais, amewaamini sana na kuwapa dhamana muweze kumsaidia. Badala yake mnamzunguka na kufanya mambo yenu kwa siri bila yeye mwenyewe kujua. Kama leo hii mmeshawishiwa na mke wa rais mkakubali kumzunguka rais na mkawa na mpango wa siri, tena kesho ikatokea mtu akawashawishi na kuwataka mshiriki katika mapinduzi ya kumuondoa rais madarakani, mtakataa nyinyi? Mlichokifanya ni usaliti na mnastahili haya ambayo mliyoyapata na hata zaidi, akasema Matayo kwa ukali sana. Lakini mlichokifanya ni kwa ajili ya kuzuia rais asizalilike kwa picha zake za faragha kusambaa, akasema Yeremia. Hiyo sio sababu ya kujitetea. Hamna utetezi wowote katika elimu mlifanya. Kama rais mwenyewe alilijua hilo na akakataa kata kata kukubaliana na madai ambayo walikuwa wanayatoa hao jamaa waliokuwa na picha zake, ninyi ni nani wa kuwa na uchungu zaidi yake hadi mkawa na mipango ya siri? Mnajua kile ambacho kinaendelea nyuma ya pazia nyinyi? Mnajua kwa nini rais alikataa kukubaliana na madai ya hao jamaa na akawa tayari picha zake za faragha zisambazwe? Mnajua kwa nini rais alikubali kuvumilia aibu hii kubwa sana ambayo aliyoipata? Mathayo akauliza. Nina hasira na ninyi kwa kuwa mlikuwa tayari kunitoa kafara kwa hao jamaa na mnajua kabisa kwamba wangenifanya nini? Wangeniua, na hicho ndicho kitu ambacho wanachokihitaji, akasema Mathayo. Kikubwa tulichokuwa tunakitaka ni kumwepusha rais na aibu, akasema Yeremia. Wakubwa zangu, tuko vitani. Tuko vitani. Watu tunaopambana nao ni genge la watu hatari sana, wafanyabiashara madawa ya kulevya wenye kundi lao linaitwa Black Mafia, ambao wamekuwa wakiendesha mambo mbalimbali ya kihalifu hapa nchini yakiwemo mauaji, kutengenezea watu kesi kubwa kubwa na kuwafunga kama walivyonifanyia mimi na Dr. Fabian ambaye yuko mahabusu hivi sasa. Kuna mwenzetu mmoja yupo gerezani anatumikia kifungo cha maisha, ametengenezwa kesi na jamaa. Jana nimefanyiwa upasuaji baada ya kupigwa risasi 3 nao jamaa. Hii ni vita mbaya sana na mlipaswa kuwa karibu na rais mkaungana naye badala ya kuanza kumzunguka na kuanza kuungana na maadui, na kwa hili mmemkasirisha sana rais, na ndio maana akachukua maamuzi magumu kama aliyoyafanya ya kuwavua nyadhifa zenu, na muombe mambo yaishie hapa, kwani yakiendelea mtaozea gerezani nyinyi, akasema Mathayo. Mathayo, nakubali kwamba tumekosea sana japo tulifanya kwa nia njema, akasema Yeremia, lakini Mathayo akamkatisha. Nimesema hivi, sitaki kusikia utetezi huo, akasema Mathayo kwa ukali na kufumba macho kama vile alikuwa anayapata. Relax Mathayo, akasema na wale. Ninyi nyote hatima yenu inamtegemea rais. Kwa sababu tutaendelea kuwashikilia hapa tukisubiri maelekezo ya rais. Na muombeni sana Mungu, labda rais anaweza akawasamehe, lakini kwa hiki mlichokifanya mnastahili haya yote yaliyowakuta. Stupid, akasema Mathayo kwa ukali. Mnabali sana wakubwa zangu na mmenikuta katika hali hapa ya maumivu, tena maumivu makubwa, lakini nina hapa sijui ningewafanya nini nyinyi, akasema Mathayo. Ukapita ukimya mfupi, Asajili akainua kichwa na kusema, Mathayo, mimi nimekuwa mtumishi mwaminifu katika kazi yangu na sina rekodi zozote mbaya. Hii ni mara yangu ya kwanza nimejikuta nipo katika jambo hili. Na nimeingia baada ya kushawishiwa na watu wawili, Yeremia pamoja na Bella. Siyasemi haya kama utetezi, kwani ninastahili adhabu kwa kosa nililofanya, na simlaumu rais kwa hatua iliyoichukua ya kuweza kunivua madaraka na hata kwa hatua nyingine zitakazofuata. Lakini pamoja na yote, nataka kuomba unipe nafasi ya kusaidia japo kidogo tu katika ile swala. Kuna taarifa ambayo nitakupa inaweza kukusaidia katika kuwapata hao jamaa ambao mnawatafuta nyinyi, akasema Sajile, na Mathayo akatafakari kidogo. Akauliza, taarifa gani ambayo unayo unaweza kama inaweza kutusaidia? I say, basi sawa msikilizaji, hebu tufunge break hapo. Alafu tukutane katika sehemu inayofuata. Unajua sehemu ya ngapi? Itakuwa ni sehemu ya pili msimu wa 3. Mambo yanazidi kunoga. Sajile kaamua kuvaa gwanda, kavuliwa gwanda na amua kuvaa gwanda la jeshi la kina Mathayo kwamba kwa sehemu ndogo tu acha nisaidie katika ile swala. Yeremia bado naamini kwamba alifanya sahihi, pumbavu kabisa. Pumbavu zake. Lakini ngoja tuone na yeye atakaa upande gani. Ataendelea kuwa upande wa Bella au ataamua kuvaa gwanda la kina Mathayo Mulumbi na jeshi lizidi kuongezeka. Bana. Aya, huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza msimu wa 3. Tutakutana katika sehemu ya pili kujua nini kilijili katika season 3 msimu wa 3. Asante Patrick CK msikilizaji wewe, asante Simulizi Mix, saruti kwenu S Mix hapo pale Simulizi Mix, Android application, YouTube, WhatsApp 0677062012. Director wewe ni asante sana. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa sehemu ya pili msimu wa 3. Bye bye. Msikilizaji, tunaendelea kukiwasha bumper to bumper, hii ikiwa ni sehemu ya pili ya msimu wa 3 simulizi ni Skendo. Skendali yanaongelea kashfa msikilizaji. Tukirudi nyuma kidogo tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Asajile pamoja na huyu jamaa kuitwaje huyu aliyekuwa mkuu wa majeshi ya polisi hapa. Wanamuitaje nani huyo? Anyway, walikuwa wameamua kufunga na kueleza kila kitu. Yeremia walikuwa wameamua kufunga na kueleza kila kitu kilichometokea. Nani akasemaje? Bwana Mathayo Mulumba akasemaje? Ninyi yote hatimaye inategemea rais. Kwa sasa tutaendelea kuwashikilia hapa tukisubiri maelekezo ya rais, na muombeni sana Mungu wenu, labda rais anaweza kawasamehe, lakini kwa hiki mlichokifanya mnastahili haya yanayowakuta. Stupid, akasema Mathayo kwa ukali. Mnabati sana wakubwa zangu, mmenikuta katika hali hapa ya maumivu makubwa, lakini ninaapa sijui ningewafanya nini nyinyi, akasema Mathayo. Ukapita ukimya mfupi, Asajili akainua kichwa na kusema, Mathayo, mimi nimekuwa mtumishi mwaminifu katika kazi yangu na sina rekodi zote mbaya. Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa nimejikuta nipo katika hili na nimeingia baada ya kushawishiwa na hawa watu wawili, Yeremia pamoja na Bella. Siyasemi kwa utetezi, kwani ninastahili adhabu kwa kosa ambalo nililofanya, na simlaumu rais kwa hatua aliyoichukua ya kuweza kunivua madaraka na kwa hatua nyingine zitakazofuata. Lakini pamoja na hayo, Nataka kuomba unipe nafasi ya kusaidia japo kidogo tu katika hili swala. Kwa taarifa ambayo nitakupa inaweza ikasaidia katika kuwapata hao jamaa mnaowatafuta, akasema Sajili. Na Matayo akafikiria kidogo akauliza, taarifa gani ambayo unayo unadhani inaweza kutusaidia? Tuliishia hapo msikilizaji, sasa tuende katika sehemu ya pili. Patrick CK ndo mtunzi, director ndo nakusimulia, Simulizi Mix ndo andai. YouTube channel ni Simulizi Mix, Android application ni Simulizi Mix, lakini pia kuna S Mix app ambako kunapata simulizi bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Twende kazi kujua nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli iitwayo Skendo, Skendali, yani Kashfa. Tunaendelea msikilizaji. Taarifa gani unayo unadhani inaweza kutusaidia? Baada ya kukubaliana na mpango wa kina Bella, kuna mtu ambaye alituma ofisini kwangu kwa ajili ya kwenda kumchukua Frank. Mtu huyo ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Cleophas Mabula. Huyu ndiye aliyekuwa ameondoka na Frank na kumrudisha akiwa tayari amefariki dunia. Mkimpata huyo atapa maelekezo mengi sana. Mtafuteni tafadhali, akasema Sajile. Naibu waziri Cleophas Mabula? Mataka kauliza. Ndio. Yeye ndiye alikuwa ametumwa kwangu kuja kumchukua Frank na kumpeleka mara nisikokujua, na wakamhoji na kumuua, akasema Sajile. Cleophas naye ni mshiriki wa mpango huu? Yeremia kauliza. Ndio, akajibu Sajile. Yeremia, unajifanya kushangaa hujui kama Cleophas ni mmoja kati ya watu wenu? Mataka kauliza. Ah, Bella hajawahi kunieleza hata mara moja kama Cleophas naye ni mshiriki katika mpango huu. Nilifahamu mpango huu una watu watano tu, mimi, Bella, wale viongozi wawili wa chama na Asajili, lakini kumbe Cleophas naye yumo. Bella alitengeneza mtandao mkubwa sana kwa jambo hili, akasema Yeremia. Asante sana kwa taarifa hii Asajile. Kitu muhimu kwa sasa hivi ni kumpata Cleophas Mabula. Tunalifanyia zoezi hilo, lakini nyinyi mtaendelea kuwepo hapa hapa tukisubiri maelekezo ya rais, akasema Mathayo na kuelekeza kina Sajili wapelekwe katika nyumba wakapumzike wakati wakisubiri maelekezo ya rais. Hapa nilipo mwili wote unanitetemeka. Mke wa rais naye anahusika katika jambo hili. Sikutegemea kabisa, akasema Nawal. Ni jambo la kushangaza mno. Hata rais akisikia atapatwa na mshangao mkubwa sana. Hakuna leo kufikiria kitu kama hiki kinaweza kutokea, akasema Matayo. Lakini inawezekana anataka kufanya jambo hilo kwa nia njema tu ya kuzuia picha za rais kuvuja, akasema Ruby. Ruby, nimekataa huo utetezi. Rais mwenyewe amekubali picha zake zisambazwe. Wao ni akina nani wa kupingana na rais? Wao walifanya kwa nia njema au vinginevyo, lakini walichokifanya hakikubariki. Tuko vitani, alafu kumbe kuna watu wa karibu kabisa na rais ambao wanamzunguka na kumkwamisha, na ndio maana mtaona kabisa kila tunapokuwa tunapiga hatua tunajikuta tukiwa tunarudishwa nyuma. Nadhani sasa mnauona ugumu wa vita hii, akasema Mathayo kwa ukali. Kuna mambo kadhaa ambayo tunayotakiwa kuweza kuyafanya kwa sasa hivi. Kwanza tunatakiwa kuweza kumjulisha rais kuhusu suala hili la kutusaidia kumpata Cleophas. Kwa neno mtiririko jinsi unavyokwenda inaonyesha kabisa Cleophas ndiye aliyemchukua Frank kutoka kwa Sajile na kumpeleka aidha kwa Black Mafia au kwa watu wengine, lakini tukimpata atatueleza vizuri alimpeleka wapi. Jambo jingine ambalo tunatakiwa kuweza kulishughulikia ni kutafuta familia ya Godfrey. Ndugu zangu, tusingeweza kufika hapa bila maamuzi magumu ya Godfrey. Na kuhakikishia mdogo wangu tutaipata familia yako. Wakati wa Ruby, endelea na ile kazi ambayo nilikuwa nimekupa ya kutafuta zile taarifa, lakini kabla ya yote mpigie simu rais, nataka kuzungumza naye, akasema Mathayo. Na Ruby akapiga simu kwa rais. Bella alifika Ikulu na moja kwa moja akaelekea katika ofisi ya rais. Hakuna aliyemzuia, akaingia ndani ya ofisi na kumkuta Rais Festus akiwa ameegemea kiti akiwa na mawazo mengi sana. Ni muda mrefu Bella hakuwahi kuingia katika ofisi ya rais. Hello Mr. President, akasema Bella. Bella karibu, akasema Festus. Festus, tafadhali sana, swala hili sikuumize sana kichwa chako, sawa? Try to relax. Tabasamu kama kawaida yako, akasema Bella. Bella, usi wakati wa kutabasamu, swala hili ni kubwa sana zaidi unavyolichukulia, akasema Festus. Swala hili litapita Festus. Umesikiliza maelezo yangu niliyokuwa nimeyatoa kwa waandishi wa habari? Akauliza Bella. Hapana, sijasikiliza kitu chochote kile. Sitaki leo kutazama runinga wala hata kusikiliza redio. Sitaki kitu chochote kile, akasema Festus. Festus, usihofu tena. Hili jambo tayari nimekwisha likata makali, akasema Bella na kutoa diski mweko akachomeka katika kompyuta ya rais na akacheza video iliyorekodiwa wakati akizungumza na wanahabari ofisini kwake. Festus akasikiliza hotuba ile na kumgeukia Bella. Bella, hukutakiwa kufanya hivi, akasema Festus. Festus, uliambia nifanye kila niwezalo kuweza kulipunguza makali jambo hili na ndio nilivyofanya. Na kwa sasa hivi anayeonekana mjinga ni yule aliyesambaza picha hizo, akasema Bella huku akiwa anamsugua sugua Festus mgongoni. Festus, tutalivuka jambo hili pamoja. Naomba tuendelee kusimama pamoja hadi mwisho wake. Tunachotakiwa kuweza kuonesha hapa ni mshikamano mkubwa sana, akasema Bella. Bella, nakushukuru kwa hilo ulilofanya, japo halijamaliza tatizo, lakini kwa kiasi fulani limepunguza ukali wake, ila bado swala ni bichi sana. Kila ninakopita najiona kama vile niko mtupu eti, akasema Festus. Festus, kuna taarifa ambayo nimeisikia kuhusiana na Yeremia imenishtua sana, akasema Bella. Taarifa ipi? Je, ni kweli umemuondoa katika nafasi yake ya mkuu wa jeshi la polisi na kumvua vyovyote? Akauliza Bella. Ndio, nimefanya hivyo, akajibu Rais Festus.
Festus, kwa nini ukafanya hivyo? Yeremia ni mtu ambaye amekuwa anakusaidia sana katika mambo mbalimbali. Hukupaswa kabisa kumfanyia kitu kama hicho. Akasema Bella, Bella, nafahamu wewe na Yeremia ni marafiki wa karibu sana. Na ni wewe ambaye ulinishauri nimchague kuwa mkuu wa jeshi la polisi. Pamoja na ukaribu mlionao, pamoja na uchapakazi wake, nimemuondoa katika nafasi yake na kumvua vyeo vyake vyote. Nahitaji kufanya kazi na watu waaminifu. Yeyote ambaye atakwenda kinyume na mimi, hata awe nani, atakwenda na maji. Yaani kuanzia sasa hivi sitakuwa na huruma na mtu yoyote yule atakayekuwa amenisaliti. Akanyamaza Rais Festus. Festus, ulichokifanya umekosea sana. Yeremia ni mtu ambaye hakustahili kabisa ulichomfanyia. Ninakuomba Festus, niko chini ya miguu yako, give him another chance. Sitaki kujua amekosea wapi, lakini nakuomba tumpe tena nafasi nyingine. Amelitumikia jeshi la polisi kwa muda huu wote. Amebakisha miaka miwili tu astaafu. Unataka astaafu kwa fedheha namna hii? Bella akauliza. Yeremia hata staafu akiwa ndani ya jeshi la polisi atakuwa gerezani. Akasema Festus, na Bella akashtuka sana. Kwani kafanya nini hadi umemchukia na kuchukua maamuzi makubwa namna hii? Akauliza Bella. Siwezi kuambia kwa sasa Bella. Yeremia ni kama kakaangu, hivyo nahitaji kujua ambacho alichokifanya, akasema Bella. Kabla hajasema chochote kile, simu yake ikaita, akamtaka Bella kwenda nyumbani, atamfuata huko kuzungumza naye. Mara tu Bella alipokuwa ametoka akaipokea ile simu. Hello Ruby, akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, ni mimi hapa Matayo. Samahani, nataka kujua kama hapo ulipo kuna watu wengine karibu. Niko peke yangu ofisini kwangu. Kuna nini Matayo? Akauliza Rais Festus. Kuna jambo kubwa sana ambalo nataka kukueleza na ndio maana nikataka kuanza kufahamu kama uko peke yako. Endelea, niko peke yangu, akasema Rais. Mara tulipoondoka kule shambani, tulipokea simu kutoka kwa Zali, akatutaka turejee kwa Sajile, anataka kuzungumza na sisi. Tukarejea, lakini tukaikuta pia familia yake iko hapa, na ndipo tukaelezwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Mataka chukua muda kumueleza rais kila kitu alichokuwa ameelezwa na kina Sajile na Yeremia. Matoa hayo unaeleza. Oh my God. Rais akajikuta akiwa anakosa neno la kusema. Mato, nimekosa neno la kusema, nahisi labda masikio yangu yananidanganya kwa hiki ambacho nilichokisikia. Akauliza Festus. Mheshimiwa Rais, mshtuko uliopata kila mtu hapa ameupata. Nadhani unaweza ukaona ni kwa namna gani swala hili jinsi lilivyo kubwa. Hakuna aliyetegemea kama Bella naye pia angekuwa anahusika katika swala hili, akasema Matayo. Matayo, nimezidi kuchanganyikiwa na sijui hata nifanye nini. Hebu nishauri labda nini ambacho tukifanye. Kwa akili yangu mimi nahisi kabisa imekwama. Mambo yaliyo kichwani kwangu ni mengi na makubwa sana. Akasema Festus. Mheshimiwa Rais, kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka utusaidie ni kumpata naibu waziri Cleophas Mabula. Wote tunataka tumhoji, tujue alimpeleka wapi Frank baada ya kumchukua kutoka kwa Sajile. Mheshimiwa Rais, huyu ni mtu muhimu sana kwetu kumpata tena kwa haraka sana. Pili, tunataka kutafuta familia ya Godfrey ambayo ametekwa. Godfrey ndiye aliyesababisha tukafahamu yote haya. Tatu, kama itawezekana tunataka kumhoji pia Mama Bella. Akasema Matayo. Matayo, nakubaliana na mawazo yako. Nitampigia simu Cleophas sasa hivi na kuongea naye kujua yuko wapi. Alafu nitatengeneza mtego tu ili akamatwe na nitamkabidhi kwenu. Kuhusu Bella, huyu nitamhoji kwanza mimi mwenyewe na ndipo nitamkabidhi kwenu. Matayo, asante sana kwa kuniamsha kutoka usingizini. Nilikuwa nimelala na sikuelewa mambo yalivyokuwa yanaendelea kwenye mapazia. Sikujua kama nimezungukwa na nyoka wenye vichwa vya wanadamu. Bila wewe na wenzako haya yote nisingeyafahamu. Kwa kuwa bado kazi inaendelea, sitaki kabisa kusema sana. Ngoja nimpigie simu Cleophas nijue mahali alipo, alafu nitakujulisha akishakamatwa. Akasema Rais Festus na kukata simu. Taarifa hii ni nzito hadi nahisi joto yani. Akawaza na kwa haraka akatafuta namba za naibu waziri Cleophas Mabula akampigia. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marhaba Cleophas, unaendeleaje? Naendelea vizuri Mheshimiwa Rais. Cleophas, nimekupigia simu, kuna jambo nataka tuzungumze. Uko wapi sasa hivi? Kwa sasa hivi niko hotelini napata chakula Mheshimiwa Rais. Vizuri sana. Lazima umeshasikia kwamba nimemuondoa mkuu wa jeshi la polisi na kumvua vyeo vyake vyote, si ndio? Ndio Mheshimiwa Rais, nimesikia taarifa hizo. Kwa kuwa wewe uko karibu na maafisa wengi wa polisi, nataka unisaidie kunipa mapendekezo ya nani ambayo nadhani kwamba anaweza kafaa kupewa nafasi hiyo. Nataka majina matatu, unaweza kunisaidia kwa hilo? Ndio Mheshimiwa Rais. Vizuri sana. Kuna mtu ambaye ninamtuma ofisini kwako muda sio mrefu. Atakuja kuyachukua majina hayo. Akasema Rais. Sawa Mheshimiwa Rais, naelekea ofisini kwangu na mtu huyo atanikuta hapo. Akasema Cleophas, na Rais akakata simu, alafu akampigia simu mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa akamtaka atume vijana wake wanne waende Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi wakamchukua naibu waziri wa mambo ya ndani Cleophas Mabula, na akishampata atawapa maelekezo. Akisha kutoa maelekezo yao, rais akampigia simu Matayo akampa mrejesho na kumtaka waanze kujiandaa kwani muda sio mrefu watampata Cleophas. Rais Festus akatoka ofisini akaelekea moja kwa moja chumbani kwa mke wake Bella. Akaufungua mlango na kumkuta Bella akiwa anazungumza na simu, na mara alipoiona sura ya mume wake akaikata ile simu na kuitupa kitandani. Festus, kuna nini? Mbona umebadilika hivyo? Akauliza Bella. Kwa hasira Festus akamfuata akamkamata mikono akampeleka ukutani na kumkaba shingo. I'm going to kill you today, Akimaanisha kwamba nakuua leo, akasema Festus kwa hasira. Festus, akasema Bella kwa tabu na kumpiga Festus teke katika korodani, akamwachia. Monster, you want to kill me? Akauliza Bella kwamba mnyama unataka kuniua kwa hasira. Bado Festus alikuwa ameinama akisikilizia maumivu. Kitu gani ambacho kimekuingia Festus hadi unaniumiza namna hii eh? Akauliza Bella na Festus akainuka akamtazama kwa hasira. You are a snake Bella, a cobra. Akimaanisha kwamba ni joka Bella, swila. Akasema Festus kwa ukali kweli kweli. Ulizani kwamba sintafahamu mipango yako, si ndio? Akauliza. Mipango gani Festus? Akauliza Bella. Sitaki maigizo yako, tayari nafahamu kila kitu ulichokifanya wewe na hao wenzako. Asajina na Elemia. Tayari wameshakiri na kuelezea kila kitu ulichokifanya. Akasema Festus akimtazama mke wake kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira. Kwa nini Bella? Kwa nini ukanizunguka na kufanya uliyofanya eh? Akauliza Festus na Bella akabaki kimya. Bella, sikutegemea kabisa kama katika watu wote kama nawe pia unaweza kuwa ni miongoni mwa nyoka wenye vichwa vya binadamu wanaonizunguka mimi, akasema Festus. Okay Festus, sit down, let's talk. Akamaanisha kwamba kaa chini tuongee, nitakueleza kila kitu, akasema Bella kwa sauti yenye kutetemesha. Aliingiwa na uoga mkubwa sana. Kaa chini Festus, nikuelezee kila kitu alafu utaamua tu mwenyewe nini cha kufanya, akasema Bella na Festus akaketi. Nilifuatwa na katibu mkuu wa chama Mzee Simba akiwa na makamu mwenyekiti, akanieleza kwamba kuna mtu ambaye amemtumia Mzee Simba picha zako za faragha na kumtaka azifikishe kwako ili wakupe madai yao. Mzee Simba akanionyesha picha hizo katika kompyuta yake na kunieleza kwamba umekataa kutekeleza madai ya hao jamaa na hivyo wanakwenda kusambaza hizo picha. Wazee wale akanieleza kwamba endapo kama picha zitasambaa kutakuwa na athari kubwa katika chama, kwani wanakutegemea kusimamisha wewe tena katika uchaguzi mkuu ujao. Hivyo hawataki kuingia katika KASHFA aina yoyote ile kabla ya uchaguzi. Wakanitaka nishiriki katika mpango wa siri wa kuweza kuzuia picha zile kusambazwa. Njia pekee ya kuzuia picha hizo zisambazwe ilikuwa ni kuwapa hao jamaa kile ambacho walikuwa wanakihitaji, yani Matayo Mulumbi. Na hapo ndipo tukawa tumeanza mipango ya kuweza kumtafuta Matayo ili kuweza kumkabidhi kwa hao jamaa kuzuia picha zile kusambazwa, akasema Bella na kumtazama Festus ambaye alikuwa amefura kwa hasira. I'm sorry Festus, tulifanya mambo haya kwa siri bila wewe kujua, lakini tulifanya kwa nia njema tu ya kuweza kukuepusha wewe na familia yetu kwa aibu kubwa sana. Kwa bahati mbaya mpango wetu haujaweza kufanikiwa, kwani tulimkosa Matayo Mulumbi na wale jamaa wakasambaza hizo picha kama ambavyo walivyokuwa wameahidi, akasema Bella. Kwa nini Bella ukaamua kufanya jambo kama ile? Kwa nini umeharibu maisha yako mwenyewe? Unajua ni kitu gani ambacho ulichoshiriki ukifanya Bella? Kwa nini lakini? Akasema Festus huku akigonga meza kwa hasira sana. Bella, hakuna namna ambayo unaweza kujitetea kwa hiki ambacho ulichokifanya wewe na wenzako. Nilipopata taarifa hizi kwamba wewe na wewe unashiriki katika jambo hili, nilizani labda masikio yangu yalikuwa yananidanganya, nilishtuka sana. Kwani katika watu wote sikutegemea kabisa kama na wewe ungeweza kushiriki katika mpango kama huu. Kama umeweza kuwaunganisha watu wengine, ni wakuu wa taasisi nyeti kabisa, mkafanya mambo ya kijinga ya kihalifu, uweze kushindwa hata kuwaunganisha watu mkaniua, akasema Festus. Festus, nilichokifanya mwanamke yote yule anayejitambua angeweza kukifanya. Unadhani aibu ambayo uliotupa mimi na wanangu ni ndogo? Yote umeyasababisha wewe mwenyewe kwa kupenda kwako tu wanawake. Hii si sawa hata kidogo, jambo ufanye wewe halafu aibu tuipate sisi. Ndio maana nikafanya vile ambavyo nilikuwa nimefanya. Japo sikufanikiwa lakini nilijaribu. Bella, unaongea kama vile jambo hili ulilofanya ni jepesi, lakini laiti kama ungejua ambacho kinachokuja huko mbele yako, I say, ungelia machozi ya damu. Bella, umeshiriki katika mauaji. Watu zaidi ya 10 wameuawa katika jengo la SNSA kwa sababu yako wewe na wenzako. Unafikiri damu ya watoto itakuacha salama? Najuta kwa nini nilikutana na kuwa nyoka kama wewe, akasema Festus. Bella, umefika mwisho. Umeharibu maisha yako mwenyewe. Kwa hili mlilofanya wewe na wenzako, hamtakuwa salama. Festus akanyamaza baada ya simu yake kuita. Alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Jonas, zoezi limekamilika? Akauliza Rais Festus. Mheshimiwa Rais, kuna tatizo limetokea. Tatizo gani Jonas? Akauliza Rais huku akiwa anatoka nje ya kile chumba cha Bella. Nimetaarifiwa na vijana kwamba wakati wakielekea Wizara ya Mambo ya Ndani kama nilivyokuwa nimewatuma, walipata taarifa kwamba naibu waziri Cleophas Mabula ameuawa hotelini muda mfupi uliopita. Vijana wakalazimika kwenda hotelini hapo na kukuta kweli Cleophas, mlinzi na dereva wake wote wamepigwa na risasi na kuuawa. Inadaiwa kwamba waliotekeleza mauaji hayo ni watu wawili ambao walifika hotelini hapo wakiwa na pikipiki na baada ya kufanya mauaji hayo wakakimbia, akasema Jonas, mkurugenzi wa idara ya siri ya taifa. Taarifa ile iligonga kichwani kwa Rais Festus kama chuma kigumu. Kwa sekunde kadhaa alibaki kimya huku simu ikiwa sikioni. Mheshimiwa Rais, akasema Jonas. Jonas, asante kwa taarifa hii. Jeshi la polisi watafuatilia mauaji hayo na kuwatafuta wauaji, akasema Rais Festus, na kukata simu akampigia Ruby na simu ikapokelewa na Matayo. Mheshimiwa Rais, akasema Matayo.
Mambo yameharibika Matayo. Naibu Waziri Cleophas ameuawa muda mfupi uliopita akiwa hotelini akipata chakula cha mchana. Ameuawa? Matayo akashangaa. Ndio. Wakati rais akiwa nje, simu ya Bella ikaita, akapokea haraka haraka, alikuwa ni Kasiano. Yaani hapa msikilizaji, kila mtu anaongea na mkuu wake wa jeshi. Yaani rais anaongea na mkuu wake wa jeshi Matayo Mulumbi, alafu huku upande wa pili Mama Bella anaongea na mkuu wake wa jeshi Kasiano. Kasiano, unasemaje? Mabella, nimekupigia kukujulisha kwamba Cleophas tayari ameshaondolewa, akasema Kasiano. Asante sana Kasiano, good job, akasema Bella na kukata simu, akashusha pumzi. Eh bana eh. Rais Festus baada ya kumaliza kuzungumza na simu akarejea tena chumbani kwa Bella. Sikiliza Bella. Watu waliokuwa na picha zangu na wakatishia kuzisambaza kama sitaki matezo yao ni genge la wauza madawa ya kulevya, wakilitumia kundi lao linaitwa Black Mafia ambalo limekuwa likiendesha uhalifu mwingi sana hapa nchini. Nikataa kutekeleza matokeo yao, lakini wewe na wenzako mkakubali kushirikiana na kundi hilo katika kurudisha nyuma vita dhidi ya biashara za madawa ya kulevya Tanzania. Hilo ni jambo ambalo siwezi kabisa kukusamehe Bella, wewe pamoja na wenzako, na umeona kile ambacho nilichowafanyia wenzako waliokuwa wanashirikiana nao. Kinachofuata ni kuwapandisha mahakamani kwa mashtaka ya mauaji. Nitafikiria kukusamehe kama utanisaidia kutoa taarifa za kukamatwa kwa viongozi wa mtandao huo wa dawa za kulevya ambao mlikuwa mnashirikiana nao, akasema Festus. Festus, watu hao mimi siwafahamu ni akina nani, na ni mara yangu ya kwanza ninasikia kutoka kwako kwamba ni wafanyabiashara madawa ya kulevya. Mimi sikufahamu chochote kile kama wanazo picha zako za faragha hadi pale ambapo aliponifuata mzee Simba akanitaka tushirikiane kuzuia hizo picha zisambazwe, na aliyenipa mawasiliano yao ni mzee Simba. Nikawapigia simu tena mbele ya mzee Simba, nikazungumza nao na kuwataka wasitishe zoezi la kusambaza picha hizo. Nikawaahidi kushughulikia madai yao, akasema Bella. Ulifahamu kama ulikuwa unamtaka Matobi na kukubali kuwasaidia kumpata, ulijua mahali aliko? Ulitegemea ungempata wapi? Ulifahamuje kama anapatiwa matibabu SNSA baada ya kupigwa risasi? Ulifahamu vipi kuhusu Frank Kangole kufungwa katika gereza la siri? Nataka majibu tafadhali, ama sivyo Bella, sintakuwa na huruma na wewe hata kidogo, akasema Festus. Sikufahamu mahali alipo Matayo Mulumbi na wala sikujua kwamba nitampata vipi, hivyo nilikuwa nimeomba msaada kutoka kwa baba anisaidie. That criminal? Akauliza Festus kwamba yule jambazi. Iwe mwanzo na mwisho kumuita babangu mhalifu. Isingelikuwa yeye usingekuwa mahali hapa wewe, akasema Bella. Festus akaendelea kumtazama kwa macho yaliyojaa hasira sana. Kwa baba yako ndiye aliyekueleza mahala Matayo Mulumbi aliko, si ndio? Alielekeza kwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Cleophas Mabula ili anisaidie kutafuta mahala alipo Matayo, akasema Bella. Festus aliposikia jina la Cleophas likitajwa akahisi kama vile nyundo nyingine imegonga kichwani kwake. Cleophas alinisaidia kutafuta taarifa na kugundua kwamba Matayo Mulumbi alikuwa anapatiwa matibabu SNSA. Sifahamu ni namna gani ambavyo alipata taarifa hizo, na ndiye ambaye alinisaidia pia kutafuta watu wa kwenda kuvamia mahali hapo na kumchukua Matayo Mulumbi. Ili kuingia katika jengo hilo, watu wao aliokuwa amewatafuta walikuwa wanataka kuipata kwanza ramani, na ndipo akaniambia kuna mtu ambaye amefungwa katika gereza la siri na kama tukiweza kumpata huyo anaweza kutusaidia kutupa ramani ya jengo hilo. Nikawasiliana na Lemia naye akatukutanisha na Sajile ambaye baada ya kumweleza mpango wetu akakubali kumtoa Frank ili aweze kutupa ramani ya jengo la SNSA. Akasema Bella. Cleophas Mabula ameuawa muda mfupi uliopita na waka lazima tu kuna kitu ambacho unakifahamu kuhusu mauaji hayo. Kwa nini auawe sasa hivi baada ya mipango yenu kugundulika? Akauliza Festus akiendelea kumtazama Bella kwa macho makali yalikuwa yamejaa hasira. Festus, sifahamu chochote kile kuhusu jambo hilo. Nani ambaye kamuua? Bella, naomba usi. Akanyamaza Festus baada ya simu yake kuita, akatoka nje ya chumba na kuipokea. Mara tu Festus alipotoka, Bella akachukua simu yake na kumpigia babake. Bella, unasemaje? Baba, mambo tayari yameshaharibika huko. Nahitaji msaada wako kama nilivyokuomba. Akasema Bella. Naibu waziri wa mambo ya ndani Cleophas ameuawa mchana huu. Alikuwa yupo katika mtandao wangu na alikuwa ni mtu hatari kwetu. Tayari Festus anahisi kabisa nimehusika katika mauaji hayo na anajiandaa kunichukulia hatua. Nataka umhakikishie kwamba Cleophas alikuwa ni mtu wako na ulikuwa umemtuma ili anisaidie kufahamu mahali aliko Matayo Mulumbi. Akasema Bella na kukata simu haraka haraka. Baada ya kitasa cha mlango kunyongwa, mlango ukafunguliwa, Rais akaingia. Festus, kifo cha Cleophas kimenishtua sana. I want to help. Akamaanisha kwamba nataka nisaidie, akasema Bella. Help? Akauliza Festus. Ndio. Nataka kusaidia kuwatafuta watu ambao walifanya mauaji hayo, akasema Bella. Bella, usitaki kucheza na akili yangu. Nisikilize Festus, Cleophas alikuwa katika mtandao wa baba na niye ndiye aliyetuma kwamba nisaidie. Talk to him, yeye anaweza akawafahamu watu ambao walifanya kitendo hicho. Family of criminals. Akimaanisha kwamba familia ya majambazi wahalifu. Akasema Festus kwa hasira sana. Unasemaje Festus? Akauliza Bella. Bella, siwezi kuzungumza na mtu kama babako. Hawezi kunisaidia chochote kile yule.
Akasema Festus. Festus, naomba usidharau. Ni kwa nguvu yake yeye ndio maana umekalia hicho kiti cha urais, hivyo usimdharau. Anaifahamu nchi zaidi yako wewe. Ana mtandao mkubwa na uwezo mkubwa sana wa kusaidia, akasema Bella. Kwanza kabisa futa kauli kwamba babako ndiye aliyeniweka hapa. Nimewekwa hapa katika ofisini wa Tanzania waliona kwamba ninafaa kunipigia kura. Hakuna nchi, mtu au kikundi cha watu ambao wanaoamua nani au nani asiwe rais wa nchi. Sawa? Leo ndio unalifahamu hilo. So you have power now, eh? Akauliza Bella kwamba una nguvu sasa hivi. Bila nguvu ya Dr. Fernando unadhani kwamba ungepitishwa na chama kugombea urais? Kuna mtu ambaye alikuwa anakufahamu wewe? Na kushauri Festus, talk to him, atakusaidia. Ana mtandao mkubwa sana, akasema Bella. Mtandao wa kiharifu? Akasema Festus. Festus, let him help you. Nataka kusaidia kuwatafuta hao ambao waliomua Cleophas na hata ambao waliosambaza picha, anaweza akusaidia mpaka ukawafahamu, akasema Bella. Bella, you are a snake. Akasema kwamba Bella wewe ni nyoka. Akasema Festus, na Bella akaichukua simu yake akatafuta namba za babake akampigia, na baada ya sekunde chache simu ikapokelewa. Baba, shikamoo. Marhaba Bella, unaendeleaje? Baba, kuna tatizo limetokea, tunaomba msaada wako. Zungumza hapa na Festus huyu hapa. Akasema Bella na kumpa Festus simu. Festus, akasema babake Bella. Shikamoo mzee. Marhaba Festus. Bella ameniambia kwamba unahitaji msaada. Sihitaji msaada wote kutoka kwa mzee, akasema Festus. Festus, kama unahitaji msaada usione haya, mimi nitakusaidia. I don't get help from criminals. Akasema kwamba sipati msaada kutoka kwa majambazi. Akasema Festus. Criminal? Babake na Bella akauliza. Mzee, unafahamu kabisa kama mimi na wewe tuendi sawa. You know how much I hate you. Akimaanisha kwamba unajua nakuchukia kiasi gani, hivyo siwezi kabisa kuomba msaada wote kutoka kwako. Akasema Festus. Festus, sishangazwi na hizo dharau zako, lakini nakusubiri kwa siku utanitafuta na kuhitaji msaada wangu. Jambo jingine, sijafurahishwa na aibu ambayo uliompa mwanangu. Picha zako chafu ukiwa na makahaba huko zimeniuma sana. Lini utabadilika Festus na kuacha tabia zako chafu, eh? Kibaya zaidi, hukujali hata pale ulipotakiwa kutoa kitu ili kuweza kuzuia picha zako zisisambae, eh? Na kukubali kumbebesha mwanangu aibu zako. Bella aliniomba msaada nimsaidie katika kuzuia picha zile zisambazwe, kwani ni yeye ambaye atapata aibu. Wewe hujali kabisa kitu chochote kile. Ni bahati mbaya sana kwamba mpango huu haukufanikiwa, lakini alipambana kuificha aibu yako. Sitaki kusikia kwamba umemletea matatizo yote, kwani alichokifanya ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuficha aibu yako. Ukitaka na mimi tukosane au ukitaka kuifahamu nguvu yangu ni pale nitakaposikia umemfanya chochote kile mwanangu. Umeelewa Festus? Akauliza babake na Bella. Festus hakujibu kitu, akamrejeshia simu Bella. Stupid. Akasema upumbavu, ujinga. Baba, nitakupigia simu baadaye, akasema Bella na kukata simu. Festus, tafadhali naomba ukubali baba akusaidie katika swala hili, akasema Bella. Rais Festus akaendelea kumtazama kwa hasira, alafu akavua tai yake na kuitupa chini. Hash! Akasema akiendelea kumtazama Bella. This is not over, akasema Festus na kutoka kaelekea chumbani kwake. Aisha! Akagonga meza kwa hasira na kukaa chini akaegemea kitanda. Sijawahi kupata jaribu kubwa kama hili. Bella ni mke wangu wa ndoa, ni mama wa watoto wangu mimi. Kwa nini akafanya mambo kama haya aliyoyafanya? Festus, watu hao siwafahamu ni akina nani. Na ni mara ya kwanza ninasikia kutoka kwako kwamba ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Mimi sikufahamu chochote kile kama wanazo picha zako za faragha hadi pale alipokuwa amenifuata mzee Simba. Akanitaka tushirikiane kuweza kuzuia picha zisambazwe. Na aliyenipa mawasiliano yao ni mzee Simba. Nikawapigia simu tena mbele ya mzee Simba. Nikazungumza nao na kuwataka wasitishe zoezi la kusambaza picha hizo. Nikawaahidi kushughulikia madai yao. Maneno ya Bella akajirudia kichwani mwa Festus. I'm confused. Akawaza na kuchukua simu akampigia katibu mkuu wa chama chake. Mheshimiwa Rais, akasema Profesa Simba. Mzee Simba, sihitaji maongezi marefu, tayari nafahamu kila kitu ambacho mlichokifanya wewe, makamu mwenyekiti na mke wangu Bella. Nataka nisikie kwa upande wako nini ambacho kilikupelekea ukafanya maamuzi yale ya kutengeneza mpango huu wa siri. Akasema Festus. Mwenyekiti, akasema Mzee Simba na kunyamaza. Nieleze Mzee Simba, kwa nini mkafanya jambo kama lile? Unafahamu athari za mlichokifanya? Akauliza Rais Festus. Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba unisamee sana, kwani mimi na makamu mwenyekiti ndio ambao tulikuwa tumeubuni huo mpango wa kumshirikisha mke wako. Hakuwa anafahamu chochote, na baada ya kumshirikisha mpango huo akakubali, na tukamwachia mipango yote aifanye ya kumtafuta Mateo Mulumbi ili kuweza kumkabidhi kwa jamaa, akasema Profesa Simon. Mzee Simba, umenisikitisha sana mzee wangu kwa kile ulichokifanya. Sikutegemea kabisa. Mwenyekiti, lazima kufanya vile kwa maslahi ya chama, akasema Profesa Simon. Hakuna tatizo yote ambayo unaweza kuutoa Mzee Simba unaweza kuhalalisha kile mlichokifanya. Nataka nikuweke wazi kwamba jambo mlilofanya limepelekea mauaji ya watu zaidi ya 10 mchana wa leo. Naibu waziri ameuawa ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho mlichokifanya. Mwenyekiti, tusamee sana, kwani wakati tunafanya jambo hili hatukujua kama lingeweza kufika hapa lilipofikia na kupelekea vifo vya watu hao.
Mzee Simba, umekuwa mwalimu wangu kwa miaka mingi sana na ninakuheshimu sana. Na kuomba kesho asubuhi na makamu mwenyekiti wasilisheni barua kujiuzuru nyadhifa zenu ndani ya chama. Siwezi kufanya kazi na watu ambao siwezi kuamini. Huo ni msaada pekee ambao ninaweza kuwasaidia, vinginevyo mtakabiliwa na mashtaka ya mauaji. Akasema Rais Festus na kukata simu. Maelezo ya Mzee Simba na yale ya Bella yanafanana, inaonyesha kwamba Bella hakuwa anafahamu chochote kile hadi alipokuwa amefuatwa na wale wazee wakamueleza kuhusu mpango ule wa siri na wa kumkabidhi Mateo kwa wale Black Mafia. Kwa upande mwingine, yule mzee Fernando, japo namchukia, lakini maneno yake yana ukweli ndani yake. Mimi ndiye niliyesababisha haya yote yakatokea. Ukivaa viatu vya Bella lazima utagundua kwamba alifanya vile kujaribu tu kuficha aibu ambayo familia ongeza kuipata. Watoto japo ni wakubwa sasa hivi, lakini hawezi kabisa kuikwepa aibu hii kubwa sana. Kwa nini baba yao, na hicho ndicho ambacho alichokuwa anakikwepa Bella. Alikuwa na haki ya kuweza kuzuia picha zile zisivuje, kuepusha aibu ile kwa familia. Japo mpango huu ulishindwa kufanikiwa, lakini bado ameendelea kusimama na mimi katika jambo hili na kuamua kulibeba yeye mwenyewe kwa kudai kwamba yeye ndiye aliyekuwa ametoa ruksa kwamba mimi niwe na mahusiano na mwanamke mwingine kwa sababu za kiafya. Akawaza Festus. Wale wazee wawili walichokuwa nakisema ni sawa kabisa, wao wanaangalia tu maslahi ya chama. Hakutaka nipate KASHFA yote, kwani wananitegemea katika uchaguzi mkuu ujao, na ndio maana wakaamua kufanya vile walivyofanya. Yeremia na Sajile nao alikadhalika walishiriki mpango ule wakijua kabisa wanafanya kuninusuru mimi na aibu. Inawezekana nifanye jambo hili kwa nia njema tu ya kuhakikisha kwamba siaibiki, lakini jambo hili limekwisha ingia katika uhalifu na mauaji, na zaidi ni kwamba wamejikuta kwa wanashirikiana na Black Mafia bila wao kujua. Kwa hilo lilifanya Bella na wenzake wanakabiliwa na shtaka la mauaji. Lakini je, niko tayari mke wangu aende gerezani? Watu wangu watanielewaje? Wale wazee wawili, mzee Simba na mwenzake makamu mwenyekiti wa chama, tuhuma hizi haziwezi kabisa kuacha kando. Vipi familia za Sajile na Yeremia ambaye amebakiza miaka miwili tu astaafu? Wazee hawa wamekuwa watiifu sana kwangu kwa muda mrefu sana. Hawajai kabisa kunikosea hata mara moja. Akawaza Rais Festus na kushika kichwa. Kuna sauti naisikia ndani mwangu kabisa inaniambia kwamba niwasamehe wote. Akawaza. Endapo nikiamua kuwasamehe hawa wote, akina Mathayo ambao wameweka maisha yao hatarini kupambana na mtandao huu wa dawa za kulevya, watanielewaje labda? Akaendelea kuumiza kichwa. Potelea mbali, siwezi kuwahukumu wengine kwa makosa niliyosababisha mimi mwenyewe. Wasingefanya waliofanya kama nisingekuwa na mahusiano na Zandile. Ngoja niwasamehe. Akina Mathayo wataendelea na misheni yao tu, lakini swala hili la akina Bella la mpango wao asili, ngoja nilifunge, kwani linaweza kabisa kuniletea matatizo makubwa sana, kwa sababu wanaohusika humu ni watu muhimu sana kwangu. Jambo lingine, nitafuata ushauri wa Bella kwenda kuzungumza na baba yake. Mzee Fernando aliwahi kuwa mkuu wa idara ya usalama wa taifa na aliachishwa kazi baada ya kugundulika kuwa alikuwa anaongoza mtandao wa kihalifu ambao ulikuwa unapora mabenki. Alifungwa gerezani miaka 5 na kutoka akaendelea na mtandao wake wa kihalifu. Ni bilionea mkubwa sana, lakini ni mtu hatari vile vile. Anafahamiana na wahalifu wengi sana na mitandao yote ya kihalifu hapa nchini anaifahamu. Ugomvi wangu mimi na yeye ni pale alipokamatwa akisafirisha wanyama hai kwenda nje ya nchi na kunitaka nimsaidie, na nikatumia nguvu yangu kama rais kumsaidia. Yaani toka hapo mimi na yeye hatunaga maelewano kabisa mazuri. Na kila mara tumekuwa tukitoleana maneno makali tu, lakini bado ukweli utabaki pale pale kwamba ana mchango wake mkubwa sana mimi kuweza kufika hapa nilipofika. Yeye na wafanyabiashara wenzake walichangia kiasi kikubwa sana mimi kuweza kufika hapa, lakini wakataka kuitumia ofisi watakavyo, na huo ndio ukawa ni ugomvi wangu mkubwa sana na yeye. Kwa swala hili nitalazimika kuweza kuonana naye, anaweza kanisaidia kuweza kupata mwanga kuhusu kundi la Black Mafia. Akawaza Festus na kuchukua simu yake akampigia simu katibu mkuu kiongozi. Mheshimiwa Rais, katibu, nataka nikujulisha kwamba nimefanya uteuzi wa mabalozi wawili wapya ambao ni aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Yeremia Mwaipopo na mkuu wa idara ya kupambana na ugaidi Asajile Mlabwa. Vituo vyao vya kazi vinatangazwa baadaye. Akasema Rais Festus, alafu akampigia simu mzee Simba na kumtaka yeye na makamu mwenyekiti wasiandike barua kujiuzuru tena, waendelee na nafasi zao ndani ya chama, alafu akainuka kwenda chumbani kwa mke wake. Bella, I'm sorry, akasema Festus. Unasemaje Festus? Samahani kwa kuingiza katika jambo hili. Nimetafakari nimegundua kwamba ulifanya vile ambavyo ulivyofanya kwa nia njema tu ili kuweza kunusuru familia na aibu ya kusambaa kwa zile picha mbaya. Akasema Festus, na Bella akamsogelea akamshika mkono na kumketisha kitandani. Festus amekwisha pita, hivi sasa tuangalie yale ambayo yanayokuja. Tuna mambo mengi sana kuweza kufanya mbele yetu. Nataka tusimame pamoja katika jambo hili na tutalishinda tu, akasema Bella. Bella, nataka baada ya jambo hili kuisha tumalize tofauti zetu na tuishi kwa upendo na amani kama zamani. Kila jambo hutokea kwa sababu maalum, inawezekana hata hili limetokea tu ili kuweza kutujulisha pamoja. Akasema Festus, na Bella akatoa tabasamu pana. Nimewasamehe pia Yeremia na Asajile, nimewateua kama balozi.
Nitapangia vituo vya kazi hapo baadaye. Akasema Festus na Bella akamkumbatia kwa nguvu. Kitu kingine, nimekubaliana na ushauri wako, nataka kuzungumza na babako, hivyo andaa mkutano. Akasema Festus na simu yake ikaita, akapokea, akajulishwa kwamba kuna mgeni amefika. Akatoka kwenda kukutana na mgeni wake. Baada ya Festus kutoka, Bella akarukaruka kwa furaha, alafu akachukua simu akampigia babake. Baba, nakushukuru sana kwa msaada ule, it worked. Na amesema kwamba anataka kuonana na wewe. Nataka atakapokuja kuonana na wewe mueleze kwamba vita dhidi ya madawa ya kulevya hata ishinda badala yake itamuingiza katika matatizo makubwa sana. Mshauri achane na hayo anayoyafanya, kwani atajikuta akizalilika zaidi badala ya kushinda. Akasema Bella, akampa maelekezo baba yake. Akina Matayo walipokea taarifa kutoka kwa Zali kwamba rais amewateua Yeremia Mwaipopo na Sajile Mlabwa kwa mabalozi wapya. Taarifa hii iliwashtua sana akina Matayo. Kwa nini amewapa ubalozi watu hawa ambao walishiriki katika mpango hatari kabisa? Akauliza na wale. Nampigia simu atueleze, akasema Ruby. Hapana, usifanye hivyo. Hawa ni maamuzi yake, na kama ipo sababu na ikiona inafaa anaweza katueleza, lakini hatuwezi kabisa kumpangia chochote kile. Hatujui nini kimetokea akachukua maamuzi haya. Hawa watu walio wateule wake, hivyo anao uhuru wa kuweza kufanya maamuzi yote kuhusu wao. Ukilitazama swala hili kwa undani utagundua kwamba hawa watu wawili Yeremia na Asajile wote wale waliingizwa katika jambo hili na Bella mke wa rais. Inawezekana jambo hili limezungumzwa kifamilia na kumalizwa kimya kimya, na ndio maana rais ameamua kuwasamehe pia na hao wengine wawili na kuwapa ubalozi. Tuweke pembeni jambo hili, kwani mambo kama haya ni ya kawaida sana kutokea. Hata mnapokuwa uwanjani kocha anaweza kabadili mfumo wa mchezo, na ndivyo alivyofanya rais, lakini hii haituzuii sisi kuweza kusonga mbele. Watoto na sota gerezani, Gosugosu na mzee Fabian wote wanatutegemea sisi, hivyo kwa namna yoyote ni lazima tuwapate watu hao waliobambikia kesi ambao ni genge la wauza madawa ya kulevya wakilitumia kundi hilo la Black Mafia. Hili jambo limenikatisha tamaa sana Matayo, akasema Ruby. Usijali Ruby, mambo yanasonga na tutamaliza mission yetu, naomba tu niamini mimi, akasema Matayo. Tulitegemea kumpata naibu waziri Cleophas, lakini kama mlivyosikia naye pia ameuawa. Tunahitaji pia kufahamu ilipo na kuikomboa familia ya Godfrey. Muda unazidi kwenda, hatuna taarifa zote zile, akasema Matayo na kunyamaza, akafikiria kidogo kisha akasema, African Pictures ni mahali ambako tunahitaji kuweza kupachunguza vyema kabisa. Lazima tujue kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Dereva ambaye tulikuwa tumemkamata kanisani alituambia kwamba aliwachukua watu kutokea pale. Tutaweka kambi maalum na kuchunguza kila kinachoendelea hapo, lakini kabla ya hayo Ruby, nataka unisaidie kumtafuta mtu mmoja hivi. Ni mwandishi wa riwaya anaitwa Patrick CK. Huyu ndiye ambaye simulizi yake inatumiwa kutengeneza filamu hiyo. Huyu kuna mambo ambayo anafahamu kuhusiana na hii hapa kampuni, nahitaji kuweza kuzungumza naye. Akasema Matayo na kunyamaza baada ya mlango kugongwa na komando mmoja hivi. Akasema kwamba Asajile na Yeremia walikuwa wako nje wakihitaji kuonana na Matayo, akawaruhusu kuingia. Tulikuwa tunatazama runinga na tumeshtuka sana taarifa ya rais kututeua sisi kama mabalozi. Ni jambo ambalo hatukulitegemea kabisa. Hatujui nini hasa ambacho kilichotokea rais hadi akafanya maamuzi haya. Lakini tunapaswa kwanza kuwashukuru ninyi, wewe hapo Matayo Murumbi na wenzako, kwa kuweza kutufumbua macho kujua kile ambacho kinachoendelea. Kuonesha shukrani zetu kwenu, tunataka kutoa msaada. Akasema Yeremia. Hongereni sana kwa maamuzi haya ya rais kuweza kuwateua kama mabalozi japo hamkustahili. Kitu gani mnataka kutusaidia? Akauliza Matayo. Naam. Wanataka kusaidia. Nilishaambia toka mwanzo kwamba wamekuwa ni timu Matayo Mulumbi, yani timu rais. Na sasa wanataka kutoa msaada. Wana jambo gani la kuelezea? Hebu subiri msikilizaji kupata kujua nini ambacho kinakuja mbele, na hiyo ni katika sehemu ya tatu msimu wa tatu. Simulizi ni Skendo, yani Kashfa. Bella ni kama vile kachomoka kwenye kitanzi, lakini akiendelea kuleta mambo yake ataendelea kujitengeneza kitanzi ambacho kitakuwa hakina msamaha mbele yake. Lakini rais amekubali kwenda kuonana na babake, na Bella kashampanga babake cha kumwambia kwamba babake aseme achana kabisa na hii biashara ya kufuatilia watu wa madawa ya kulevya, watakuua hao, watakuchafua sana tu. Atakubali mzee? Hapo nasema wapi? Tukutane sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya tatu msikilizaji, msimu wa tatu. Ndio tutakapokutana huko. Mimi director wenu mtunzi ni Patrick Sike, asante unasikiliza. Tuwe pamoja katika sehemu ijayo. Bye bye.